Wewe mbwa. Ah, peleka glasi. Wewe mbwa. Hivi unavyojichafua hivyo unajua kufua wewe? Unajua kufua na kuuliza? Eh? Unajua sabuni shilingi ngapi? Mtoto nitakuja kukanyaga wewe hapo ulipo. Haya, pita ndani haraka. Kione vile. Jibwa kidogo dogo nitakutafuna sasa hivi muone vile.
Mama mbwa.
Unihitaji wewe?
Mama mbwa. Si nimekusikia ukimuita mwanao mbwa.
I don't want peace.
Nani mama mbwa?
I want problems always.
Yaani hivi wewe unanitafuta? Nakuuliza unanitafuta? Mimi naweza kuwa ndo mama mbwa? Mtaa mzima huu jina la mwanangu analijua. Ina maana mwanangu leo umjui?
Nimekusikia ukimuita mwanao mbwa.
Huna mamlaka kuniita mama mbwa hata siku moja. Mimi ndio mwenye mtoto na uwezo wa kumuita mende, kunguni, kiroboto, kunguni, sijui mbwa. Mimi hapa lakini sio wewe. Tafadhali jirani, jiheshimu. Unajua maana kujiheshimu wewe? Tena iwe mwisho na mwanzo leo kuniita mama mbwa. Na ukija kurudia na kuja kukutindua.
Jirani unafika mbali sasa. Jirani unafika mbali. Hebu acha nikupe makavu yako kwanza. Sawa? Siku zote maneno huwa yanaumba. Umenielewa? Unapomuita mwanao jina ambalo halistahiki kwake, lazima atakuja kuvaa hizo tabia za hicho kitu unachomuita. Sasa Hashumu leo unamuita mwanao mbwa, baadaye atakapokuja na atakuwa na tabia za mbwa, atakapoanza kung'ata ng'ata watoto za watu huko mitaani, unamuita mwanao nyoka, akigonga gonga watoto za watu huko, asala kwa nani? Si kwako. Mtoto anatakiwa haambiwe maneno mazuri na mama yake. Umtakie heri mwanao, mwite tajiri, mwite bosi, mwite profesa, unamuita mwanao mbwa. Umekwenda kinyume na maadili. Huyu mtoto ni wa serikali, ukishamzaa si wa kwako.
Jirani yaishe jirani.
Nakwambia ukweli, unakosea. Alafu unasema mwanangu nitampa jina lolote. Hiyo tabia si nzuri, haifai hata kidogo. Kwanza huu ni unyanyasaji wa kijinsia. Hata babake akija kusikia mwenyewe hatopenda.
Yaishe jirani yangu, yaishie hapa hapa.
Sawa jirani, naomba sabuni nimalizie nguo zangu.
Nenda kuletea jirani.
Asante. Tena naomba unijazie jazie.